Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku zote unaambiwa raha ya umbea mwenzangu uwe na nafasi. Kama huna nafasi hata huwezi kupiga umbea vizuri. Ndugu zangu, mambo ni mazito. Ndipo pale ambapo unapata tafsiri ya mambo mengi muda mchache nakwambia. Waweza kuwa wameshafuta katika peji zao, ule udambu udambu wameshauondoa. That's why nikasema nipo kwa ajili yako. Na kwa kuwa umechagua Mwendokasi TV kilicho bora kwako, wacha nikupe habari. Jamani, kaka mbona waga mstaarabu? Kaka mbona waga mpole? Kila siku wanazushiwa, oh Diamond anatoka na fulani, anakaa zake kimya. Kesho yake unasikia kwamba Diamond anatoka na fulani, hata waga asemi. Lakini wale wanawake wanaojibebisha ndio unakuta labda wanaposti mkono, wanaposti ndevu, mtu ataposti kidole cha mguu. Hatimaye kaka yamemfika hapa, kaamua kufunguka. Hatari fire! Ndugu zangu, mambo ni mazito. Nikasema sitaki kula ubuyu peke yangu, acha nikuletee. Iko hivi, Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, amefunguka mazito. Iko hivi, kuna tetesi tulikuwa tunafahamu kwamba Diamond amewekwa kwenye mahusiano na Official Lyyn, kama ambavyo unakumbuka. Hata kama unakumbuka kwenye birthday Official Lyyn aliwahi kutunzwa gari na ikasemekana ametunzwa na Diamond Platnumz, na kuna kipindi fulani hivi Official Lyyn alikuwa anajiita Lee Simba, Lee Lion. Watu wakienda kufanya naye interview anasema kwamba mimi Hamisa simjui. Kwanza ndo nani? Zari, hata naye simfahamu. Namuonaga onaga tu. It means kwamba wale wazazi wenzake na Diamond Platnumz yeye hawajui kabisa. Yaani anawaonaga onaga tu. Akaa anasema hivyo. Kuna kipindi fulani hivi kama unakumbuka kipindi kile cha Wasafi Festival walivyoenda kule na Ngwanda sijaona mkoani Mtwara, kuna baadhi ya picha zilikuwa zinasambaa tukasema oh Diamond amegonganisha magari, Official Kimnana na Official Lyyn wote wamekutana nani Mtwara sijui nini na nini, stories zikawa nyingi. Lakini mwisho wa siku baada ya kutoka pale mkoani Mtwara, Diamond rasmi akaamua kututambulisha mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna. Akachora kabisa chini siku ile pale baharini akasema jamani I love you Tanasha sijui nini na nini na nini na nini. Tukasema sawa, tuonyeshe wifi tumjue. Haikuwa kazi ngumu, akatupostia Tanasha mwenyewe tukamjua, kama ambavyo unajua kazi zetu, tukamfuatilia Tanasha ni nani, tukamfahamu kwa undani zaidi na mambo yakawa mazuri. Penzi limeenda kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 mpaka mwaka huu mwezi wa 3. Zikaanza kuvuja video ambazo zikamuonyesha Diamond akiwa dada fulani hivi wanacheza, tukasema oh Diamond kawaida yake ameshamboga Tanasha kama ambavyo anawaboga kina Official Lyyn sijui kina Kimnana, ikawa kawaida. Lakini hapo hapo zikaanza kusambaa picha zikimuonyesha Official Lyyn yupo kwenye kitanda cha Diamond Platnumz amelala, umeona? Na watu wanasema kwamba kile chumba kinafanana cha Diamond. Tukaenda kwenye peji ya Tanasha tukaangalia picha ya ambao akiwa ndani kwenye kitanda, tukaiona. Ukiangalia ile picha ya kwa Tanasha na ile picha ya Official Lyyn unaona zinafanana, kile ni kitanda kimoja, lakini Official Lyyn alikuwa ameweka black and white, ila Tanasha alikuwa ameweka rangi, kama ni blue utaona, kama ni njano utaona. Kwa hiyo kilichotokea Official Lyyn kama vile anaposti kwamba yeye na Diamond wamerudiana. Sasa Tanasha kama vile akawa amechukia nini na nini, mwisho siku ile juzi Tanasha kaposti picha akiwa yeye na Diamond wapo kwenye gari, ni picha ambayo alikupiga zamani, akasema kwamba we still together, wamegandana kama super glue sijui nani, kama unakumbuka tulikuletea hiyo story. Akasema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawataachana kwa sababu ya maneno ya watu wengine, kwa hiyo wako pamoja nini na nini. Kuna mtu mmoja akacomment pale chini akamwambia hivi, wewe unajiongelesha hivyo wakati mwenzako kitanda ndo kile kile. Tanasha akamjibu hivi, akamjibu kwamba kawalaumu Danube waliomuuzia ile kampuni, unajua GSM ambao bidhaa zao wanauza, tunafahamu kwamba wanaitwa Danube. Na hata unakumbuka kuna kipindi fulani hivi Hamisa alisaugu hereni pale Madale, na Zari alipokuwa anafanya tangazo la Danube na Diamond Platnumz akatia na vinjonjo vya zile hereni kwamba hata hizi Helen Danube pia, kama unakumbuka. Kwa hiyo Tanasha naye akajibu kwamba kile kitanda cha Official Lyyn ameuziwa na Danube. Watu wakasema acha ujinga, hata Zari adanganyoga vile vile. Naona danganyo eti Danube. Danube wapi? Danube kila siku hakuna cha Danube hapo wala Danube mnavyohitaji wenyewe sijui nini nini. Huyo yumo ndani kwa Diamond. Watu kama wakawa wanamtaka Diamond, wanasema kwamba anazidi dharau, anamdhalilisha mwanamke wake. Kwa hiyo sasa kama vile Diamond ameona hapana, kwa nini nitakuwa naendelea kudhalilisha mwanamke wangu, ataamini labda mwisho wa siku ni kweli. Kumbe huyo Official Lyyn ndo alikuwa anamtongoza Diamond. Ndugu zangu, mambo ndio yako hivyo. Diamond amevujisha chatting zote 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 jamani, mambo ni mazito. Anamtumia vipicha vya sexy sexy, mara kabinua ipsi, sijui mara nini, ili mradi tu Diamond amuone. Sasa kaka amekaza ubuyu jamani, unaomba raha ya umbea inahitaji nafasi. Wacha nikusomee kilichoandikwa kupitia Insta story ya Diamond Platnumz. Alianza kuposti screenshot zile, akaandika pale neno kubwa kabisa na kwa wino mwekundu kwamba usiforce kiki.
Alafu akaandika hivi, acha kulazimisha kuonekana unatembea na mimi. Na pale ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anachat naye, namba imeandikwa Li mpya, namba ndio imeandikwa hivyo. Akasema hivi, chatting zao zilikuwa hivi, acha kulazimisha kuonekana unatembea na mimi au kuonekana kama eti ulilala kwangu wakati kitanda chako umenunua Danube kimefanana na changu. Weka heshima, usilazimishe kiki kupitia jina langu. Yule Lee akajibuje, love, kwani kuna nini? Akajibiwa hivi, unachojifunza kufanya leo mie nimeshafanya miaka 10 nyuma, so na kuonya mara ya mwisho, achana na huo mwa. Kuna neno fulani akalitumia ambalo sio zuri, akasema ila kama unajifanya haujui endelea kuact kutokujua. Umeona eh? Kitu ambacho aliambia officially na Diamond Platnumz kwamba kama haujui endelea kufanya kutokujua. So baada ya pale Diamond akaanza kuposti zile nani fulani hivi chatting ambazo unajua kwamba siku hizi mimi na chat na wewe, baadaye nikajisikia nikafuta zile message chatting fulani hivi ambazo waliwahi kuchat Disemba 28 mwaka 2018 ambazo officially alifuta message zake, lakini hapa zinaonekana message za Diamond Platnumz. Alikuwa anamwambia hivi, namheshimu mke wangu, hivyo nisingependa nione labda namcheat au namvunjia heshima. Alafu kuna kitu ambacho officially aliandika lakini baadaye alikuja kukifuta. Diamond akamjibu kwa chini, kwa bahati mbaya siruhusiwi na hilo pia, so sina uadui au tatizo na mtu, ila siwezi kuwa na mawasiliano na wanawake. Kwa hiyo it means kwamba kuna kitu alikuwa anachat toka huko nyuma, officially alikuwa akimbembeleza, lakini mwisho siku Diamond kama vile amemkazia. Alafu sasa officially baada ya mambo kufikia hapa, akaja akafuta zile message zake zote. Kwa Diamond akaweka pale maandishi akaandika hivi, toka Disemba nimekuonya, acha kunisumbua, siwezi kumchiti wala hata chembe ya kumchiti mpenzi wangu, sitaki, wala mawasiliano sitaki. Kwa aibu kaona ufute chatting zako, nao naona unatafuta nia mbadala, kuwa na adabu. Akaandika hivyo. Sasa baada ya hapo akaendelea kuposti Diamond katika posti nyingine, yani officially alimforwardia picha, yani unajua zile picha fulani hivi za romantic, yani mdada fulani yuko sexy nini na nini. Akaandika, koma kunitumia vipicha vyako vya kujiseksisha, kuzani labda eti ndio utanirubuni, nina mwanamke niache, huyu sio Diamond yule. Akaweka kama vile yani it's over, kwamba huyu sio Diamond yule ambaye mlikuwa mmemzoea. Diamond akaendelea kuposti. Posti iliyofuatia Diamond akaposti officially alikuwa akichat naye Machi 11 mwaka 2019. Officially ndiye alianza kumcheka akamwambia hi, na kuona besti nimekumisi. Akatuma picha ya Diamond ambayo kama Diamond alikuwa amekaa hivi kimawazo, lakini picha Diamond hakuifungua. Kwa chini akaandika hivi, hii picha yako kama una mawazo hivi au kama umekasirika. Alafu unajua ile tukio mtu akiwa ameweka status, uki view ile status yake uka reply message inakuja kule, ikamuonyesha kama vile Diamond alikuwa ameposti picha amevaa nguo zake zile za njano. Na kumbuka hizi nguo alishoot katika ile video ya nani ya Mwanza Nyegezi kama unakumbuka. Ni picha ambazo zilipatikana katika ile video. Alafu officially kaka kama kile kiemoji fulani hivi cha kusema hello, unakijua kile kiemoji. Kwa hiyo Diamond akaa kama vile ameposti vile, alafu akumjibu, akaandika katika hiyo posti maneno fulani hivi, kila ninachoposti WhatsApp story kutwa kujikomentisha, hai, hivi huoni hata aibu jinsi nakupotezea sikujibu, halafu unaenda kuongea uongo eti umelala kwangu, unikome. Utoto wenu nilishaacha, niko bize na miaka yangu 10 ya sanaa. Akamjibu vile, utoto wenu nilishaacha, niko bize na miaka yangu 10 ya sanaa. Diamond akaendelea tena kuposti chatting zingine ambazo alikuwa akichat. Hizi zote ni picha officially alikuwa akimtumia, lakini Diamond alikuwa hazifungui. Kuna video hapa alituma, kuna picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha kama vile amekaa kwenye swimming pool, amevaa swimming costume, yuko naked kabisa, alafu akaandika I miss you. Diamond pia hakujibu. Alichokiandika hapa akamwandikia maneno fulani hapa juu, usiyekata tamaa kuto kujitumisha picha za kujiseksisha na meseji za kunirubuni, hata kujibiwa hujibiwi, ila bado umo tu, kwani yangu ina sukari, halafu unafosi uongo eti uonekane umelala kwangu, unikome. Akamwandikia hivyo officially. Jamani, mambo yamekuwa mengi. Sasa kupitia chatting hizo Tanasha pia akazichukua aka screenshot kwa Diamond Platnumz, akaenda naye pia kupost katika Insta story yake. Jamani, da, Tanasha naye apitwi. Ah, jamani, Tanasha nawe wifi, maana hivyo. Kwa hiyo Tanasha akaenda akaposti zile zote ambazo Diamond alikuwa akiziposti na akaandika so this what we call desperation, kwamba ndicho hichi ambacho nilikuwa nawaambia kwamba kuna wanawake wengine jamani hawakatagi tamaa.
Tanasha akaposti vile, akaposti kama vile Diamond alivyokuwa akiposti, lakini Tanasha alikuwa aandike maneno mengi pale katika Insta story yake. So mwisho wa siku tumefahamu kwamba official ndo kama vile alikuwa anamsumbua Diamond, ndugu zangu. Kwa hiyo kaka ameamua kufunguka. Ameposti jamani, moja kwa moja, jamani, usiyekata tamaa, kuto kujitumisha vipicha vya kujiseksisha na meseji za kunirubuni, hata kujibiwa ujibiwi, ila bado umo tu, kwani yangu ina sukari. Halafu unafosi uongo eti uonekane umelala kwangu, unikome. Kama unakumbuka ile picha alianza kuiposti officially, ile ya kuonekana kwamba yupo kitandani kwa Diamond Platnumz katika Insta story yake. Kwa hiyo sasa watu wengi sana tuliamini kwamba pale ni kwa Diamond kwa sababu tunapajua kile kitanda kimeshawahi kuonekana kwa Diamond. Kama unakumbuka kuna hata Diamond akioga anajirekodi zile video zake, labda anaimba nyimbo zake, waga anapostigi yupo kitandani kwake. Kwa kile kitanda watu wamesha kikariri. Kwa hata walivyoona kwa officially moja kwa moja tukajua yupo wapi? Yupo kwa Diamond Platnumz. Sasa kama vile officially ameona amechafuliwa, akaenda Insta live, aka kama vile anajiimbisha imbisha, lakini mwisho siku amekuja katika ukurasa wake wa Instagram akapost hivi. Ameposti video ambacho kinamuonyesha yupo ndani kwenye kitanda. Alafu akajiwekea kama viemoji fulani hivi vya love nini na nini, alafu akaandika hivi, picha linaanza na kitanda bwana. Akaweka kile kiemoji cha sindano. Picha linaanza na kitanda bwana. Watu wakamwambia Lee, usitake kutufanya sisi watoto. Posti basi ile hiyo picha ambayo inaonyesha kwamba ni nini? Ni ile, yani usionyeshe black and white ili tujue kabisa kitanda, kwa sababu kama kitanda kama ni chenyewe, kama kina zile rangi zake zenyewe, hata kama kuna kwa utofauti kidogo utakaona. Lakini ukiweka black and white ni unajua hata kama sio kile kitanda tutaamini ni kile, kwa sababu umeweka black and white, ile rangi kama rangi halisi hatujaiona. Umeona? Kwa watu wakamwambia Lee usijipostishe hivyo, lakini ndugu zangu ndo mambo hayo. Insta story ya kaka na ameshafuta, lakini sisi tulikuwa tumeshazinyaka, tumeshaziona. Officially amechafuliwa kweli kweli na ndugu yetu jamani. Kaka naye hata hana huruma jamani. Mambo ni mazito. Kwa hiyo sasa watu wengi wamekuwa kama vile wakimwataka officially, wakasema kwamba na wewe naye mbona mwanamke unaona ujionyeshe aibu, mtu akutaki kila siku kujibemberezesha. Kwa hiyo ni Diamond ameona kwamba kila siku amekuwa akichafuliwa. Unafahamu hata katika mahusiano yake mengine aliyopita watu walikuwa wanasema kwamba mimi nimetoka na Diamond Platnumz, mimi nimetoka, alikuwa hawezi kukanusha. Hiyo pia ilikuwa ni sababu hata ya kumfanya yule mtu ambaye yuko naye katika mahusiano kuumia na kuona sasa mbona akanushi, kama kweli sio mpenzi wake si aseme hadharani. Sasa ameona kufikia kwa Tanasha, hapana. Hapa ndipo tunapata labda maana halisi ya kwamba Diamond anampenda kweli Tanasha, na yale stories za kusema wameachana hazipo, ni maneno tu, kwa sababu mwanaume anayekupenda kweli, yani hata kama akisemekana ametembea na mtu mwingine nje, lazima atamkana. Atasema kwamba mimi sio mwanamke wangu. Atakuonyesha hata chatting zao kwamba huyu ananisumbuaga hivi na hivi, ili mradi wewe mwanamke wake ambaye muda huo upo naye uwe sehemu salama na uweze kuona kwamba kweli labda aliteleza au huyu kweli anamsumbua. Kwa hiyo kwa Tanasha, ndugu zangu, moyo wake sasa hivi kwato. Ndio maana ameposti kwamba mwanamke gani usikata tamaa. Kwa hiyo story iko hivyo. Nikasema si mbaya nikikuletea nikashare na wewe ukaweza kufahamu kile kinachoendelea. So unaweza kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mambo ni mazito. Heheya. Unaambiwa raha ya umbea mwenzangu uwe na nafasi. Mambo ni mengi, muda mchache. Nitaendelea kufahamisha kitakachokuwa kinaendelea. Naitwa Tuma. Usiondoke.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.